2003 waandishi wengi wadogo wadogo bado pengine mlikuwa hamjazaliwa au mmezaliwa lakini wadogo bado eh. Ukweli ni kwamba mwaka 2003 Simba Sports Club tulipangwa na Zamalek. Zamalek ya moto kweli kweli, Zamalek haishikiki, Zamalek bingwa Afrika, Zamalek alikuwa anapiga kila mtu. Zamalek akapangwa na Simba Sports Club, kila Mtanzania akawa ameshaiondoa Simba mashindanoni, kasoro Simba wenyewe tukaamini tunavuka kwenda hatua inayofuata. Ngoma likapigwa hapo shamba la bibi, uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa. Tukatoka hapo tukaenda kummalizia nyumbani kwao Misri. Mpaka hii leo Zamalek hajawahi kuwa na akili sawa sawa, alivurugwa kweli kweli baada ya kumfanya kitu kibaya mwaka 2003. Hicho hicho ndicho ambacho tunakwenda kukirudia tena mwaka 2023. Miaka 20 imepita, lakini historia hiyo tunaikumbuka na insha Allah tunakwenda kuirudia tena. Hata amini macho yake Wydad Casablanca, tunakwenda kumfanyia balaa kubwa kweli kweli. Tuna hiyo timu ya kutupa jeuri, tuna huo uwezo wa kutupa confidence. Mwenyezi Mungu tu atusimamie, lakini dhamira yetu kama Simba safari hii ni kuona kwamba tunavunja mwiko wa kuishia robo finali kwa muda wa miaka 5. Dhamira yetu kama Simba safari hii ni kucheza nusu finali, na dhamira yetu Simba safari hii ni kumtoa Wydad Athletic Club. Hakuna ambaye anaamini kwa sababu ya ubora wa Wydad, na sisi Simba tunakiri ya kwamba Wydad ni bora dhidi yetu, ametuacha mbali kweli kweli, lakini dakika 90 za Benjamin Mkapa na 90 za Mohamed watano zitakwenda kuandika historia mpya barani Afrika, zitakwenda kuandika heshima mpya ya mnyama. Sisi Simba malengo yetu siku zote, na tunarudia na CEO hapa atakuja kukazia, malengo yetu ni kuchukua kombe hili la Afrika. Tukisema hivyo tunaonekana kama saumu kali hivi imetuzidia, lakini hayo ndiyo malengo yetu, yatatimia aidha mwaka huu, mwakani, mwaka kesho kutwa, lakini tunafanya kazi kuishi kuyafuata hayo malengo yetu, na Wydad Athletic Club yupo kwenye hayo malengo yetu. Tung'oe twende zetu hatua ya nusu fainali. Safari hii tunaitaka nusu fainali. Malengo ya kwanza ambayo tulimpa Robertinho ameshayatimiza ya kutupeleka robo fainali, sababu ilikuwa ni lazima turejee kwenye robo fainali ili kutengeneza consistency yetu, na baada hapo tunakwenda kutafuta lengo la pili la kwenda kuitafuta nusu fainali. Furaha ya wanasimba haijakamilika, tunajua hilo, wanatudai nusu fainali, na biidhnillah tutakwenda kupambana, tutakwenda kucheza kwa hila yote, tutakwenda kucheza kwa nguvu kubwa, ili mradi tutimize malengo yetu ya kwenda kucheza nusu fainali. Kwa hiyo tuwaombe wanasimba, tushikamane. Tukishikamana wanasimba, hakuna ambalo linaloshindikana. Pamoja na ubora wake wote aliokuwa nao Wydad, pamoja na uzoefu wake wote aliokuwa nao Wydad, pamoja na kwamba ndiyo bingwa mtetezi, lakini nguvu ya Simba, Simba tukisimama kama nguvu moja, hakuna kinachoshindikana. Na sehemu pekee ya kuonesha nguvu moja ilipo ni tarehe 22. Hiyo siku hakuna mwanasimba anapaswa kubaki nyumbani. Tumesemaje? Tuifanye Benjamin Mkapa hiyo siku uwe uwanja mdogo. Uwanja Benjamin Mkapa, kila mmoja anaosifia ni uwanja mkubwa, unaingiza watu 60,000. Tarehe 22 Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza inapaswa kuonekana ni uwanja mdogo. Hitaji la mashabiki kuingia uwanjani siku hiyo iliyo wengi kuliko capacity ya uwanja, na of course inawezekana. Simba tuko wengi katika mashabiki milioni 60, milioni 45 ni mashabiki wa Simba Sports Club, 15 hawana timu na wengine wamegawana gawana humu humu. Kwa hiyo lazima tukaujaze Benjamin Mkapa at that particular day. Lazima tukapige shangwe la kutosha, lazima tukapige kelele ya kutosha, lazima tuwaadhibu Wydad, lazima tukawaadhibu, kwa sababu tukienda kwao watatuadhibu vile vile kwa upande wa majukwani. Hawa mabwana ni wehu kwenye kushangilia, kwa ni lazima tuoneshe kwamba na sisi yaliyomo yamo, tusikae kinyonge siku hiyo. Shabiki wa Simba, itakuwa ni siku ya Idi siku hiyo. Kula pilau lako vizuri ushibe, kunywa maji ya kutosha, njoo Benjamin Mkapa umewaka. Tukifika pale ni kelele mwanzo mwisho, kuhakikisha kwamba Wydad anakaa na tuna Semaje kuelekea mechi hii? Inawezekana Wydad lazima akae. Baada ya kueleza hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni kwa kunisikiliza. Turuhusu maswali kidogo kuhusiana na mechi kabla ya kumkaribisha CEO na bwana Mafedha hapa Mbet Alan Mushi kuja kutueleza kwa nini wako hapa hii leo. Karibuni. Karibu bwana wa TBC.
Naitwa Athman Kinyando kutoka TBC. Umezungumza